Chama cha Wananchi CUF. Kazi ya chama cha ACT Wazalendo sio kuhangaika na chama cha Wananchi CUF. Tuwaache CUF wakose usingizi na wahangaike na sisi. Viongozi, pangeni program za uenezi. Viongozi, pangeni program za kujenga chama. Msihangaike na chama cha Wananchi CUF. Na tunayo sababu kubwa moja ya kutohangaika na chama cha Wananchi CUF. Kwa wale wenzangu wanaume ambao kwa mujibu wa dini yangu mimi ya Kiislamu ndio tunachinja, ukiwa unachinja kuku, kuku unaweza kuwa umeshamkata shingo, umeshatenganisha kichwa na kiwiliwili, lakini anakuwa bado anatapatapa, na usipomdhibiti, kuchinja kuku nako ni timing. Usipomdhibiti huyo kuku anaweza kujifanya bado ana uhai akakukogesha damu. Ndio tabia ya kuchinja kuku. Ukimkata ukamwacha arukeruke hivi, anaweza kurukaruka hapo ukadhani ana uhai, kumbe kichwa kimeshaondoka, akakukogesha damu mwili mzima. Sasa sisi tumeshaifanya kazi ya kushusha tanga na kupandisha tanga, safari inaendelea. Kuku amekwisha chinjwa, kichwa kimeshatenganishwa na kiwiliwili. Hakuna mganga anayeweza kurudisha kichwa cha kuku kilichotenganishwa na kiwiliwili. Chama cha CUF ni mfano wa kuku aliyetenganishwa kichwa na kiwiliwili. Haupaswi kuhangaika naye, atakukogesha damu. Sisi tuhangaike na Chama cha Mapinduzi. Mnanielewa viongozi? Viongozi wote makini wa kitaifa waliokuwa wajumbe wa baraza kuu lililoipa mafanikio makubwa CUF ya kupata wabunge 10, zaidi ya asilimia 80 wameshusha tanga na kupandisha tanga, na namba hazidanganyi. Ukimwacha Profesa Ibrahim Lipumba aliyeamua mwenyewe kuachia ofisi yake, aliyekuwa katibu mkuu ni Maalim Seif Sharif Hamad, tuko naye. Mwache Sakaya, Bashange yuko huku, Mazrui yuko huku, wajumbe makini wa kamati tendaji, Maharagande ilibidi awe nasi sisi hapa leo, yupo huku, Mketo yupo huku, Mchuchuli yupo huku, na wajumbe wengi wa baraza kuu wengine wa kuchaguliwa wapo huku. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ndugu Katau yuko huku. Kwa nini muhangaike na kuku aliyekatwa kichwa? Viongozi wa wilaya, mimi nimezunguka Pemba, nimekwenda kushusha tanga, Unguja nimekwenda kushusha tanga, Dar es Salaam walituzuia PR Stadium, Tanga tumekwenda kushusha tanga, tumekwenda kusini kote, kuku amekwisha tenganishwa kichwa na kiwiliwili. Hakuna watu unahangaika na chama ambacho ili kifanye kazi Dar es Salaam kuwa na kongamano lazima watu watoke mikoani. CUF hajawahi kuwa hivyo. Kongamano la Dar es Salaam unaona magari yameandikwa, sisi tunatoka Morogoro, tunatoka wapi. Hiyo ni dalili ya kuku aliyetenganishwa kichwa na kiwiliwili.
Katibu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu, kwanza unazungumziaje hiki ambacho kimefanyika pia siku ya leo hapa? Naona ni maeneo tofauti tofauti tukiachana na hapa Buguruni.
Asante sana. Kama mnavyofahamu, chama ni lazima kiwe na uongozi, uongozi madhubuti, na uongozi madhubuti sharti upatikane kidemokrasia. Kwa hiyo tunafurahi sana watu wa Buguruni wanatekeleza haki yao ya kidemokrasia kwa kuchagua viongozi wao wa kata. Kwa hiyo mimi nafahamu sana jambo hili ni kubwa sana kwa kushusha chama chini. Kwa hiyo tunafurahi kwamba chama chetu kinashuka chini.
Okay, tumesikia pale moja ya hotuba zako ambazo pia umeweza kuzungumza kwamba moja Na watu wengine zaidi ni mikakati ya kupambana na Chama cha Mapinduzi zaidi, lakini tumeona harakati zenu bado zinaendelea. Asilimia kubwa ya wanachama ambao wanaonekana ndani ya ACT Wazalendo ni watu ambao wanatokea ndani ya chama cha CUF. Kwa nini hasa zaidi, kama ni watu ambao mnapambana na Chama cha Mapinduzi, kwa nini asilimia kubwa watu ambao wanakuja sasa hivi wanatokea chama cha ACT na chama cha CUF?
Yako mambo mawili duniani ambayo liko jambo moja ambalo huwezi kulizuia wala kulilazimisha, linaitwa mahaba. Watu wakiwa na mahaba na chama, watu wakiwa wamechoka chama, hauwezi kuwalazimisha. Kwa hiyo kwa nini miaka 4 iliyopita watu hawakuwa wanakuja malaki kwa malaki ACT kutoka CUF? Ni kwa sababu wamechoka. Sasa mtu aliyechoka hawezi kulazimishwa. Hawa ni watu ambao sisi hatujawafuata kwa lobi. Hawa ni watu ambao sisi hatujawafuata kwa shawishi. Hawa ni watu ambao sisi hatujawasukuma. Wao wenyewe wamechoka, na aliyewachosha ni wenyewe viongozi wa CUF wakiongozwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa suala la maelfu ya wanachama wanaotoka CUF kuja ACT ni suala la mahaba. Mahaba hayazuiwi, mahaba hayasukumwi. Kwa hiyo usije ukasema programu zetu sisi ni kuibomoa CUF, ila wanaotoka CUF kuja ACT ni zao la mahaba. Kwa ndugu yangu Dan, haya ni mahaba, hayazuiliki. Ila kwenye mkakati wetu ndani ya chama na hata tunayataja nje, hatuna muda na CUF, kwa sababu kama nilivyosema, CUF ni mfano wa kuku ambaye amekwisha chinjwa, kiwiliwili na kichwa kimeshatenganishwa. Kwa hiyo kitakuwa ni chama dhaifu sana ambacho kitakuwa kinahangaika na CUF.
Kwa kauli hii ina maana unazungumzia kwamba CUF haipo katika ramani tena, na jana tumeweza kushuhudia kwenye kongamano kubwa ambalo limefanyika Diamond Jubilee, na tumeiona CUF mpya ambayo wenyewe wanaitangaza sasa hivi. Unazungumziaje na umetangaza wanakuja upya kabisa?
CUF ana hela za kuchezea, tunafahamu ana ruzuku milioni 90. Ndugu Dan, nikikupa leo kazi ya kuleta ukusanye wahuni watu mabarabarani, nikikwambia kila mtu atapata 10,000, ukishindwa kazi hiyo nitakushangaa. Kwa hiyo waendelee, deadline yao inakaribia, sababu hii ruzuku wanaojivunia sasa, walioipigania wameondoka, wako ACT. Kwa hiyo waendelee kuchezea hiyo ruzuku, kuitapanya, kuwapa watu nauli, kuandaa watu mabasi, lakini tuone kama mambo hayo wanaweza kuyafanya baada ya mwaka 2020. Uchaguzi utatupa majawabu kama CUF ipo ama haipo. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu uchaguzi hauna maigizo.
Shukrani.
Asante sana ndugu Dan Kaboma.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.